Salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Uzima upo?
Alhamdulillah ala kuli hali, niko sawa sawa kabisa.
Mwamba Dosa Chuma.
Ndio umesema.
Miwani leo.
Eh? Ah, miwani
Kawaida.
nina jambo la kimtazamo kidogo kwenye macho. Ndio maana kidogo nimevaa miwani.
E bwana, nianzie kushoto, nianzie kulia, sauti yoyote ile watu wetu wanatusikia.
Tuanzie kushoto au kulia, maana yako ni ipi?
Nianzie left ama niende right? Chagua.
Yaani bado umeniweka kwenye mabano.
Okay, nianzie left yangu. Left kwangu yuko mnyama Simba, right kwangu yuko mnyama Young Africans. Nianzie wapi?
Tunaweza tukaanza kote kote, au tunaweza tukachagua sehemu moja tukaanza nayo.
Nianzie kote kote pale.
Ah, mwanaharakati anazungumza.
Sehemu moja mwanaharakati. E bwana, mimi nianzie pasina shaka, tuanzie hapo katika ligi kuu ya Tanzania bara hapo jana, Namungo Football Club, Simba Sports Club. Maoni yako dakika 90 zilivyotamatika, mchezo ulifana kweli kweli kwa mnyama Simba kuondoka na alama tatu muhimu. Moja, mbili, matukio ambayo yaliyojitokeza ndani ya dakika 90 ni dhahiri shahiri yalistahili kiuamuzi. Kazi kwako Dosa.
50 kwa 50. 50 kwa 50.
Aha.
Yapo waliostahili na yapo ambayo hayakustahili.
Yeah.
Yapo waliostahili na yapo ambayo hayakustahili.
Tuanzie hapo ambayo yalistahili ndani ya dakika 90 ni kama yapi?
Kuna baadhi za penalty zilikuwa very clear. Yeah. Kuna baadhi ya penalty zilikuwa very clear. Hapakuwa na mikanganyiko sana. Lakini kuna matukio mengine hayakuwa sawa.
Tuizungumzie penalty ambayo alishikwa Shomari Kapombe pamoja na Erasto Nyoni, hiyo ya kwanza. Penalty nyingine ambayo alikwenda kupiga ni ile ambayo Daniel Amoah alikwenda kumchezea tena Shomari Kapombe, lakini pia vile vile tukiangalia penalty ambayo aliikosa Leonel Christian Ateba Mbida, zote zilistahili kuwa mikwaju ya penalty.
Tukio kubwa kwenye mchezo wa jana ilikuwa ni red card. Ndio ilikuwa tukio kubwa sana.
Ni
Na naamini kila Mtanzania, kila mdau wa mpira ambaye anaupenda mpira, basi atakwenda kuungana na sisi ambao tumeona, kimaoni yangu haikuwa clear red card. Lakini si ajabu, sioni ajabu yoyote kwenye mpira wetu wa Tanzania. Bingwa anajulikana na bingwa anaandaliwa.
Eh?
Bingwa anajulikana?
Na bingwa anaandaliwa.
Ukiwa unamaanisha nini hapo Dosa?
Nikimaanisha kwamba vilabu vingine vyote nchini Tanzania vinakwenda kushiriki ligi kuu.
Vilabu?
Haviendi kugombania ubingwa.
Vilabu?
Vyote ukimtoa Yanga na Simba, wengine wote wanakwenda kwa ajili ya kushiriki kwenye ligi kuu.
Aha.
Wengine wote wanakwenda kwa ajili ya kunufaika na zile pesa za Azam, lakini sio kwenda kuwapa ushindani Simba na Yanga.
Spana hiyo.
Sawa sawa.
Hebu idadavue vizuri hapo.
Sawa sawa.
Sawa sawa.
Lakini kuna watu wanachangia. Kuna watu wanachangia leo mpira tulikuwa nao hapa sasa.
Kuna watu
Wanachangia.
huu ubora wa vilabu vinne Afrika au?
Hakuna ubora shehe.
Timu yetu ligi yetu haistahili kabisa kuwa namba 4.
Mimi nahisi kuna, ngoja basi, ngoja basi. Mimi nahisi kuna mtu anawaonga lile shirika la kutoa takwimu. Mimi nahisi hivyo.
Kuna bahasha.
Mimi nahisi kuna mtu anawaonga wale watu wanaotoa takwimu kwamba sisi tunashika nafasi ya 4 kwenye ligi.
Ni nani hao wanao? Huenda ikawa bodi ya ligi.
Haiwezi tukawa ligi yetu nafasi ya 4 kwa ubora kwenye bara la Afrika, alafu tunapata marefari wawili kwenye nchi. Haiwezi ikawa tunapata ligi namba 4 kwa ubora kwenye bara la Afrika, alafu kuna watu wanapanga vikosi vya timu fulani.
Kuna watu wanapanga kumbe fulani.
Vikosi vya timu fulani. Na hatuwezi tukawa bora kwenye bara la Afrika alafu ikiwa waamuzi wanapangwa kwa ajili ya kuipa matokeo timu fulani. Hakuna kitu kama hichi. Tunacheza kwa sababu tunataka kumaliza ligi. Lakini bingwa anajulikana. Na ndio maana ukisikia mipango yote ya vilabu vingine tofauti na Yanga na Simba, hakuna hata timu moja nakwambia sisi tunakwenda kugombania ubingwa wa ligi kuu NBC.
Kabla ligi haijaanza.
Nendeni mkafanye tafiti. Nendeni mkazungumze na watu wa Coastal Union. Mkazungumze na watu wa Azam, Ihefu, Singida Black Stars. Nyinyi mipango yenu ni ipi kwenye ligi? Watakwambia sisi tunataka kushiriki. Ama ikiwezekana tuingie hata kwenye top 4. Maana yake nini? Maana yake kwamba bingwa wa Tanzania anajulikana.
Anapangwa na nani?
Hapo. Hii haliwezi likaepukika. Na ndio maana leo hii ukiingia kwenye kila bodi, kwenye kila sekta, kwenye kila idara za kiimani na zisizokuwa za kiimani kuna Simba na Yanga.
La. Leo unatueleza wazi.
Kuna Simba, kuna hatuwezi tukafika kwa namna hii.
Na Yanga.
Kama wanaamua kweli ligi yetu tunataka tu ya kiushindani, tuache ya mambo tunataka kuyafanya.
Lakini mbona Azam alishawahi kuwa bingwa?
Ile kwa ni promotion of Azam FC.
Alikuwa promotion.
Of Azam FC. Tutakaa miaka mpaka 50. Hatutoshuhudia bingwa mwingine tofauti na Yanga na Simba kwenye nchi.
Wanabadilishana.
Lakini nyuma tayari hivi mbona Mtibwa ashachukua?
Nimesema tutakaa zaidi ya miaka 50.
50.
Hatutoshuhudia bingwa mwingine tofauti na Yanga na Simba. Wenyewe ukiwasikiliza wana Yanga na Simba wanakuambia Simba kachukua miaka 4 na sisi tunataka kuchukua miaka. Azam atachukua ubingwa hapo? Wewe jibu, Azam atachukua ubingwa?
Uwezo.
Singida atachukua ubingwa hapo? Msemaji wa Singida anasema na sisi tunatamani mkoa wetu tuwe kiongozi ili tukachukue ubingwa. Masanza. Kauli inaashiria nini? Inaashiria kwamba ili uwe bingwa lazima mkoa wako patokea naye na hapa. Tunasema leo kupitia vyombo, ndugu zangu wa Bipo TV leo hapo. Tunawakaribisha kwenye hii sekta. Lakini mpira wa Tanzania umejawa na usimba na uyanga. Nilimsikia imamu mmoja kwenye msikiti anasema mimi sio Simba, lakini mimi ni ubaya ubwela.
Yeye sio?
Sio Simba, lakini anakuambia yeye ni ubaya ubwela.
Ubwela.
Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake imamu huyu kashajiweka kwamba mimi ni shabiki wa Simba.
Hajaitaja nembo ya Simba, ametaja neno ubaya.
Si unanielewa vizuri? Hatuwezi tukafika. Wanahabari wanatakiwa mfanye kazi kubwa kuhakikisha sisi tunafika kwenye hatua yetu. Leo hii tunafurahia Simba na nufaika na waamuzi. Leo hii tunafurahia Yanga na nufaika na waamuzi. Lakini tujiulize, vipi kuhusu Namungo? Vipi kuhusu Ihefu? Chama langu la nyumbani Coastal Union vipi?
Ihefu si haipo?
Ihefu haipo.
Ndo Singida huyo.
Ihefu imebadilishwa je? Na hapo kwenye Ihefu kuna Yanga kuna Simba.
Nani momo?
Nakataa.
Hapo kwenye Ihefu?
Kuna Yanga kuna Simba.
Kwani Ihefu kwenye ligi kuu ipo?
Nimeshuhudia juzi baada ya mechi ya Yanga na Simba kuna mbunge mmoja wa Singida ameng'aka sana. Sana. Mbunge hatari sana. Anyway, hatuwezi tukafika kama itakuwa tunakwenda namna hii. Mwamuzi wa jana kuna namna aliushindwa mchezo.
Mchezo ulimpalia.
Na mimi siamini kwamba ulimpalia, lakini mwamuzi anakwenda na maagizo.
Matokeo yake tena.
Wenyewe wanakuambia mwamuzi anafanya makosa ya kibinadamu. Sasa kosa la punda liko wapi?
Kuna makosa hapo.
Kosa la mnyama liko wapi? Na mimi naambia ndugu zangu wanahabari, haya mambo wanaofanywa Yanga na Simba kwenye timu nyingine wasije wakafanyana wenyewe kwa wenyewe pale.
Tarehe 8.
Wasije wakafanyana wenyewe kwa wenyewe. Mashabiki zaidi ya 60,000. Mashabiki wa Yanga wana hasira na timu yao, mashabiki wa Simba wana hasira na timu, tutakuja kupoteza Watanzania.
Timu yao. Ikatokea ndo kwa mfano, sio tunaombea.
Mimi ushauri wangu ni mmoja.
Kwa mfano yule mwamuzi alochezesha jana ndo akachezesha kwenye dabi.
Ngoja, ngoja, yule astahili hata kidogo shehe.
Hata kwa kibendera.
Hata beji ya FIFA anaenda kuchezesha nani dabi?
Ndo ikatokea sasa.
Haiwezi ikatokea moja kigezo cha kuchezesha dabi huo na beji ya FIFA. Na ndio maana dabi anapewa Ramadhani Kayoko nani refari bora nchini Tanzania. Refa huyo wana Simba wamtaki.
Aragije naye?
Wewe hatari. Kwa hiyo kama ikiwapendeza shirikisho la soka Tanzania, na hili tunalisema kwa mapana sana. Tutalisema kwa mapana, just advice tu. Tabia za marefa wenu zimewaumiza Watanzania wengi sana. Mechi ya Yanga na Simba inakwenda kuchezwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Moja, Watanzania wengi watakao kwenda uwanjani somu zao zitakuwa ni batili kwenye mechi ya Simba na Yanga.
Kwa nini leo?
Lakini pia kama shirikisho litakwenda mbali, basi mechi ya Simba na Yanga isiwe na mashabiki.
Isiwe na mashabiki tena?
Hey, twende tu hivi hivi kabisa neutral.
Ah, mjomba.
Lakini kama tukiamua kuweka maslahi kwa ajili ya shirikisho liingize pesa, tujue fika tutakwenda kupoteza Watanzania kwenye mchezo.
Hatari.
Kodi hiyo Dosa.
Kama shirikisho litakuwa kutumia huu mchezo kwa ajili ya kuingiza pesa, lakini pia shirikisho litakuwa liamini siku hiyo tutakwenda kuwapoteza Watanzania. Siku hiyo tutawafanya Watanzania baadhi yao somo zao zisiswi. Shema tu sitakuwa ni kipaumbele cha kwanza hiyo siku.
Kutokana na nature ya waamuzi wetu Dosa.
Hovyo. Kuna mtu anauliza mbona waamuzi wakifanya vizuri amwapongezi? Mwamuzi kazi yake ni kufanya vizuri. Sawa? Hatuwezi tukampongeza baba kwa kutoa hela ya kula nyumbani, ile ni jukumu lake. Ndugu zangu wa Bipo TV, tunawakaribisha sana humu. Lakini tunawaambia maisha ya mpira ni maisha magumu. Leo hii wana Simba jana wameenjoy, wana haki ya kuenjoy. Wamepata pointi 3 muhimu.
Magoli matatu.
Wamekwenda kumpa pressure Young African kuelekea ubingwa Champions.
Kwani nyie pressure mtaki?
Hakuna timu ambayo haitaki pressure. Lakini lazima tukubali kwamba ushindi wa Simba umepelekea pressure kwa wanaongoza ligi. Lakini hawa wana Simba juzi walikuwa na kulalamika kuna namna wana Yanga walifanya dhidi ya Singida Black Stars. Ndio maana tunapoamua kuleta maslahi ya mpira wa Tanzania, tusiangalie ni Yanga, tusiangalie ni Simba. Sawa sawa. Sawa sawa.
Sawa sawa.
Mchezo uliokuwa ni mzuri kwa aina yake, lakini pia mchezo uliharibika kwa aina yake.
Tuzungumzie kauli ambayo alizungumzia Jemedari Saidi, kile ambacho alikitarajia sicho ambacho alichokiona katika uwanja wa KMC Complex, mchezo kati ya Young Africans dhidi ya Singida Black Stars. 5 players ambao ni tegemezi wa Singida Black Stars wanaoanza katika kikosi cha kwanza hawakuanza siku ya mchezo.
Walichofanya Singida ni uhuni.
Walichokifanya Singida
Ni uhuni.
Kwa nini uhuni tena Dosa?
She, Singida anatafuta nafasi ya kwenda kucheza mashindano Afrika msimu ujao. Singida anatambua ukubwa na anatambua ubora wa Yanga. Singida anapata ujasiri gani kufanya rotation ya wachezaji wake key player 6? Alafu afisa habari wao anakaa kwenye media anasema tumefurahi kufungwa na Yanga kwa sababu sisi tumepata angalau goli moja. Alafu hapo hapo wachezaji wa Singida wanajikusanyika wote wanakwenda kupiga story na viongozi wa Yanga.
Engineer.
Watu walijaji kama fair play ile Dosa.
Hakuna fair namna ile. Kama ni fair play, jiulize, Singida haina viongozi.
Inao.
Kwa hiyo Singida ameshindwa kutoa fair play au Yanga imeshindwa kuwafuata viongozi wa Singida?
Au ndo njia toka huku twende huku.
Soka letu, Azam wanasemaje? Soka letu sema kivyetu vyetu. Wewe umekuwa kama mtu wa Simba na wewe. Soka letu sema kivyetu vyetu, unaogopa nini?
Kivipi kivyetu vyetu?
Si ndio slogan ya Azam? Soka letu kivyetu vyetu. Eh? Ndio hii.
Engineer Hersi na wachezaji wa Singida fresh.
Soka letu kivyetu vyetu. Soka letu kivyetu vyetu.
Kivyetu vyetu.
Hatuwezi tukafika shehe. Hatuwezi tukafika. Na kama tukifika basi Watanzania wakubali safarini ya Yanga na Simba.
Safari hii
Leo hii Watanzania baadhi yao tulivyokuwa waajabu. Mtoto akizaliwa akifikisha miezi miwili mitatu anavalishwa jezi ya Simba, jezi ya Yanga. Wakati kwenye huo mkoa kuna timu yake ya nyumbani. Sasa jiulize, mtoto huyu kesho ukimpa uongozi TFF.
mtoto
Kuna mambo hayatokei bahati mbaya kwenye mpira wetu. Ipo kauli mpaka leo inatufikirisha. Nyinyi kama wanahabari ni mashuhuda. Rais wa shirikisho alisema kwenye mashindano ya kimataifa, ikicheza Simba nitavaa jezi ya Simba. Ikicheza Yanga nitavaa jezi ya Simba. Kweli sio kweli? Amesema kusema.
Aliteleza.
Aliteleza.
Makosa kibinadamu.
Kwani wewe uamini kwenye kuteleza?
Eh?
Wewe uamini kwenye kuteleza?
Kuteleza kupo. Eh? Kukamilika kwa binadamu ni kufanya makosa she.
Basi aliteleza.
Lakini tunawakumbusha tu, kiongozi wa mpira anasema kwenye mashindano ya kimataifa ikicheza Simba nitavaa jezi ya Simba.
Yes.
Ikicheza Yanga nitavaa jezi ya Simba. Huyo kiongozi wa timu gani?
Aliteleza.
Hapo tumepata picha kiongozi wa timu gani huyo?
Aliteleza.
Soka letu.
Aliteleza.
Oya, soka letu. Sema kivyetu vyetu.
Dosa, kuna kwenye interview moja ya aliyekuwa kocha wa Singida Black Star Patrick Aussems alisikika kusema mara baada ya mchezo wa Singida Black Star na Young Africans kutamatika, baadhi ya wachezaji aliongea nao hawakupendezeshwa na kile ambacho kilichofanyika. Ni dhahiri shahiri miongoni mwa sababu ambayo ikatajwa kwa ilimuondosha pale Singida Black Star ni kuikazia Yanga kule kwenye visiwani Zanzibar.
Nimeiona, lakini siwezi nikakubaliana naye 100%. Lakini kauli yangu inajirudia vile vile. Ndani ya Singida Black Stars kuna Simba, kuna Yanga. Ndani ya Namungo kuna Yanga, kuna Simba.
Na kuna Simba.
Lakini bahati mbaya kocha aliyekuwa anaifundisha Singida Black Stars ametokea Simba. Wana Yanga watafikiria nini hapo?
Hem, tuiweke sawa kwanza.
Ngoja, wana Yanga watafikiria nini?
Kuna Simba.
Eh?
Kuna Simba.
Beki wa jana wa Namungo FC ametokea Simba, Erasto Nyoni, mwandamizi wa Simba. Mwandamizi hakuwa hata team captain jana. Lakini yeye ndo anakwenda kuzungumza na muamuzi.
Always ni team, always ni captain msaidizi. Always yani.
Ah, captain si yupo? Eh? Shei, anapokuwa mheshimiwa kiongozi wa nchi, makamu wazungumzi. Wewe protocol za kiongozi nadhani hujazijua. Lakini hii Kagere huyu huyu ametoka Simba amekwenda Singida Black Stars. Amekwenda kupewa penalty kuhakikisha kwamba leo funga Simba atoke. Alifanyaje ile penalty?
Alifanyaje bwana?
Kuna mtu kanisaidia huko.
Alimpa Salimo.
Kwa hiyo mpira wetu umejazwa na Usimba na Uyanga.
Mimi Dosa nilikuwa nataka tuzungumze kitu kimoja. Umezungumzia kuhusiana na ilipokuwepo Namungo kuna Simba na kuna Yanga.
Kuna Yanga.
Ilipokuwepo Singida kuna Simba na kuna Yanga. Ilipokuwepo Yanga kuna Simba na kuna Yanga pia wapo.
Kuna Yanga. Yeah, yep.
Na ilipokuwepo Yanga Simba,
Kuna Yanga. Unakataa?
mimi nakataa shehe.
Wewe unakataaje? Singida Kennedy Juma katokea wapi? Nani ana kumbukumbu na Kennedy Juma? Katokea wapi?
Simba.
Katokea Simba. Haya. Nani hapa anakataa kwamba Priva ni Simba?
Ndo yale Ahmed Ally.
Unang'ata maneno. Nani anokataa mshika maiki wa Ahmed Ally ni Yanga?
Na Tobi.
Msemaji wako wa Azam FC. Panapo majaliwa baada ya mchezo wa Simba na Yanga nitakuja kumtaja ni timu gani. Achana under 17 ambao tunafahamu kwamba always ni mwananchi. Lakini huyu mzee wa makala ndefu nitakuja kumtaja ni timu gani.
Ana timu yule.
Hana timu yule, unabana pua namna hiyo.
Ana timu yule.
Fanya masiara. Hii ndiyo Tanzania.
Usipokuwepo huku
Utakuwa huku tu. Wenyewe unakuambia tunapokezana. Mlichukua mara 4 na safari tunachukua.
mara
Lakini safari sasa Simba anamtesa Yanga kutokana amekuja na slogan ya ubaya ubwela. Kauli ya kigaidi sana hiyo. Hiyo kauli. Hey.
Kuna watu wanaumia kumbe.
Hiyo kauli mimi mwenyewe inaniumiza, ubaya ubwela.
Sasa kuumiza kivipi? Kati ni kauli kama kauli zingine.
Ubaya ubaya ubwela.
Gusa achia twende kwa.
Tena hapo kwenye gusa achia umenikumbusha. Juzi wakati nafuatilia mkutano wa chama fulani, chama kikuu katika nchi ya Tanzania hii, kikubwa. Msemaji wa chama anasemaje? Tumeleta kocha.
Mmeleta?
Kocha. Ile gusa achia tumeachana.
Nayo.
Huyo atakuwa ni wa timu gani?
Ile gusa achia wameachana nayo.
Huyo msemaji atakuwa ni wa timu gani? Eh? She, mimi nakwambia, hatuzungumzi kwa ziaka wala kwa kashifu wako.
Sasa
Lakini aliyewahi kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam
Tuma kwanza.
aliwahi kukaa mpaka kwenye benchi la ufundi la Simba Sport Club.
Lakini ilikuwa siku ya day.
Inaruhusiwa?
Ilikuwa siku ya day ya timu hiyo.
Sheria 17 zilizingatiwi siku ya Simba Day.
Sasa kaka, hilo sasa nilio tamasha tu.
Eh?
Tamasha tu.
Ndugu zangu wanahabari, tumezungumza sana. Lakini ligi ugumu wake upo pale juu kwa Simba na Yanga.
Mimi nataka tumalize na hili. Najua unaelekea kumalizika tamati. Ameruhusu goli tena, bado ubora wake amezidi kuupunguza. Na Mwamba kaondoka na clean sheet jana. Anaongeza 15, anabakiwa nazo 8.
Nani sasa unamzungumza?
Anaondoka na clean sheet katika mchezo wa jana. Anaongeza clean sheet moja.
Jana kulikuwa na michezo mingi shehe.
Coastal Union imecheza imepata clean sheet.
Musa Kamara pin pin. Musa Kamara pin pin anaongeza clean sheet nyingine moja. Djigui Diarra anapunguza clean sheet.
Unajua sisi tunakwenda vile ambavyo watu wanafanya. Moja ya kitu ambacho kilikwenda kumpa Diarra goalkeeper bora mara mbili mfululizo, lazima tukubali alikuwa na clean sheet nyingi, heshimu save zake, lakini kigezo kikubwa kinachoangaliwa kwenye nchi yetu ni clean sheet. Sawa sawa, eh? Sawa sawa. Swali lako nafikiri itakuwa nimelimaliza, eh?
Unataka kumaliza? Nimalize.
Swali lako itakuwa nimeshalimaliza.
Sawa, unataka kumaliza tumalize.
Kwa hiyo kwangu mimi sitostaajabu goalkeeper wa Simba akawa ni goalkeeper bora wa msimu huu, na hili nitalisema sana.
Umeridhia kabisa.
Namba, football ni mchezo unaohusiana na namba.
Na ubingwa je?
Mtu mpaka awe top scorer lazima awe na namba nyingi za kufunga. Sawa sawa. Mtu mpaka awe na nani assist nyingi lazima namba zake ziweze kufanyaje? Simwapita. Kwa hiyo kwangu mimi mtu kama akitokea akisema Kamara sio goalkeeper bora, nitaheshimu mawazo yake. Lakini mimi bado nitaendelea kusalia kwenye msimamo wangu nikiamini kama goalkeeper wa Diarra alipewa kwa kuzingatia clean sheet na save, basi safari lazima tukubali kwamba Kamara na clean sheet na ana save za kutosha.
Vipi ubingwa Simba Yanga? Nimalize tu.
Tarehe 8 mwezi wa 3 inshallah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, tamati ya ligi inafika mwisho.
Eh?
Tarehe 8.
Mwezi wa 3 tamati ya ligi inafika mwisho, iwe jua iwe mvua.
Iwe mvua.
Na ndio maana hapa tunawaambia shirikisho la soka Tanzania TFF, kama itawapendeza basi kwenye huu mchezo mashabiki wasiruhusiwe.
Shukrani sana Dosa.
Lakini pia jeshi la polisi linatakiwa lifanye kazi mara mbili hiyo siku. Shehe, hiyo siku